Kukamilika kwa tenki la maji lenye uwezo wa kubeba lita milioni 100 sambamba na uboreshaji wa mfumo wa usambazaji wa maji kunatajwa kuongeza upatikanaji wa huduma ya maji kwa wakazi wa wilaya ya Maswa. Hayo yamesemwa na mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Maswa MAUWASA, Mhandisi Nandi Mathias, wakati akitoa taarifa ya mradi wa ujenzi wa tenki linalojengwa mjini hapa, ambapo amesema limefikia 70% na likikamilika litahudumia wakazi 70,000. Mbali na hayo, amesema kukamilika kwa mradi huo kutaboresha huduma ya upatikanaji wa maji na kupunguza gharama za uendeshaji, huku akitaja changamoto kubwa ni upatikanaji wa fedha kwa wakati sambamba na gharama za vifaa vya ujenzi kupanda.
Gharama za mradi huu ni kiasi cha milioni 876, na mradi huu unahusisha aina mbili ya utekelezaji. Moja ni ujenzi wa tanki ambao unaona hapa ambao unagharimu shilingi milioni 497, na mbili ni ujenzi wa laini kwa maana mfumo wa kuboresha huduma ya maji ambao unagharimu shilingi milioni 369. Mpaka sasa hivi ujenzi unaendelea, umefikia 70% ya utekelezaji, na aina ya ujenzi ni force account kwa maana ya kutumia wataalamu wa ndani, na mpaka sasa hivi ujenzi umefikia 70%. Utahudumia watu 70,000 kwa maana wakazi wa mji wa Maswa, kwa sababu uwezo wake ni lita milioni 1, lakini bado ni dogo kwa maana ya mahitaji ya maji kwa mji wa Maswa. Tunatarajia kuwa na ujenzi wa matanki mengine kama haya matatu, kwa sababu mahitaji ni mita za ujazo tunaita cubic mita 5,000 au lita milioni 5 kwa siku, kwa maana ya kuweza mji mzima. Faida kubwa ya tenki ni kupunguza gharama za uendeshaji na matengenezo. Kwa sasa hivi sehemu kubwa tunakuwa wategemezi wa Wizara ya Maji kwa maana ya gharama za umeme. Gharama za umeme kwa mwezi tunaweza kusukuma milioni 25 kwa sababu tunasukuma masaa mengi zaidi, na tukisukuma mpaka jioni tunakwenda milioni 60, lakini tukiwa kwa mwezi. Lakini tukiwa na matenki kama haya matano tuna uwezo kabisa wa kushusha gharama ya umeme kuwa milioni 10 na kitu, lakini pia kuwa na huduma endelevu wakati wote.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Wazazi Taifa ndugu Gilbert Kalima akijibu changamoto hizo amesema watazishughulikia ili tenki likamilike kwa wakati liweze kuongeza upatikanaji wa maji kwa wakazi wa Maswa.
Tumepata fursa ya kutembelea ujenzi wa tenki lile la maji ili kupunguza tatizo la maji ndani ya wilaya yetu. Tumeona kuna changamoto kadha wa kadha ambazo tumezishuhudia na tumearifiwa kwamba ni lazima kama chama basi tuzichukue ili tuieleze serikali iweze kuondokana nazo. Tumezichukua na naamini tutaenda kuzishughulikia na zitakamilishwa ili tenki lile likamilike kwa wakati. Tunajua tenki lile limeanza kujengwa mwezi wa 6 mwaka jana, lengo ilikuwa likamilike mwezi wa 12 mwaka jana. Kutokana na changamoto hizo ambazo zimesemwa pale zikiwemo za swala la kifedha, ndio maana mpaka leo haijakamilika, lakini wanasema litakamilishwa ifikapo mwezi Machi mwaka huu. Tunakwenda kufanya kazi kubwa ya kusaidiana na mbunge wenu kuhakikisha tunaeleza kwenye serikali ili fedha milioni 197 ambazo zimebakia kuletwa hapo kukamilisha ujenzi ili ziletwe kwa haraka ujenzi uweze kukamilika.
Naitwa Diana Masunga. Sasa maji ni masafi, tunatumia maji salama kabisa, na tunashukuru kwa kutengenezewa tenki jingine la maji.
Naitwa Fatna Shabani Abdalla. Kila siku yanaanza asubuhi, ikifika saa 5 mchana yanakatwa, saa 10 jioni tena yanaendelea kutoka. Tunaomba tu tupate matenki mengine ili adha ya kutoa maji kwa utaratibu wa kukatakata tupate maji kwa masaa yote.
Nikiripoti kutoka ndani Maswa mkoani Simiyu, mimi ni Anita Balingilaki.